Danieli 6 mstari wa 10. Danieli aliposikia oda imesainiwa, akaenda kwa nyumba akafungua dirisha, ilikuwa inaelekea Jerusalem. Akawa anaomba mara tatu kwa siku, akiwa anapiga magoti. Akawa anaomba pale mara tatu. Unanisikiliza? Your tomorrow depends on today. Kesho yako inategemea leo. Danieli, watu walikuwa wamemtengenezea Kiswahili, walikuwa wametengeneza jama, wakapelekea mfalme habari, kukasainiwa kwamba hakuna mtu ataabudu ingine isipokuwa hiyo. Walitaka kumchochea Danieli. Danieli aliposikia saini imewekwa, akaenda kuomba akielekea Jerusalem mara tatu kwa siku. Akawa anapiga magoti akielekea Jerusalem. Habari zikaenda, wakaja watu wakafungua, ukisoma utaona. Wakaenda wakapelekea mfalme ripoti, wakamwambia ule Danieli ule unamjua amevuja sheria ile ulisaini, maana anaomba. Mfalme alijaribu kumsaidia Danieli alijaribu kumsaidia, lakini sheria ilikuwa ni ngumu. Ikabidi Danieli akatupwa katika tundu la simba. Do you know that you can save your tomorrow? Do you know that you can extend the banner? Do you know that unaweza ukaongeza mapana na marefu? Kama si hiyo maombi ya Danieli, nilikwambia kuna kitu inakuja hapo, na hii itategemea how prepared you are. Some area pesa hata haitakusaidia. Danieli aliposikia hivyo, alienda kufunga na kuomba mara tatu kwa siku. Sijui unapitia nini, my brother and my sister. Mi niko na mikutano iko mbele yangu. That's why I'm praying that God. Nilisema hivi wakati ule alisema Yesu karibu kuja, nikasikia bado kuna sehemu sijafika. Kuna watu ambao unaweza ukawaokoa.